Leo ni siku ambayo ameamua kuonyesha mijumba yake pamoja na magari yake. Ameandika kwamba I know where I come from, so it is me versus old me. Alhamdulillah, najua wapi nilipotoka, ni mimi na ninashindana na mimi mwenyewe. Ni magari pamoja na majumba ambayo Harmonize katika siku hii ya leo ameamua kuonyesha watu ni kwa namna gani ameanza basi maisha kwa mwaka 2025 kwa utajiri ambao anao, lakini bado kulingana na kwamba na posti hiyo ambayo ameiposti Harmonize kwa kipindi hichi cha mwaka ya kufunga mwaka 2024, basi ameandika kwamba Mungu Baba, ni mimi tena Rajabu Abdul Kahali Ibrahim Suluhu. Yaani kwa namna moja au nyingine katika siku hii ya leo pia Harmonize ameweza kumpatia kijana mmoja wapo kazi ya udereva baada ya kuposti magari hayo na kusema kwamba naomba kazi ya udereva. Harmonize akaandika kwamba tusipoinuana sisi kwa sisi basi itakuwa ni changamoto. Kwa amempatia kijana mmoja kazi ya udereva. Lakini pia kwa mwaka huu 2024 bado anaenda kufunga kwa kuposti mijumba mitano. Yaani katika siku ya leo amesema kwamba they told you, yani walikuambia kwamba huyo ni crazy, yani ni kijana ambaye ni kichaa, yani anajaribu kumtagi mwanamke ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, lakini pia akagusia swala la kuoga, have you done shower today, au ndo aujisikii, baada ya kuposti swimming pool. Magari ambayo ameyaposti leo Harmonize, kuna Defender, kuna gari zake zile ambazo ni normal, Range Rover ya maana ni gari nyingi sana. Nyumba ya pili, yani ni nyumba ambazo ameamua kuziposti, anasema kwamba hivi ilikuwa kwamba ni Oktoba, yani mwezi wa 11, yani ile video ya kwanza nilivyoiposti, na sasa hii ni nyumba nyingine. Inamaanisha kwamba ni nyumba ambayo ni kubwa kiasi cha kwamba ana mwenyewe anashangaa. Lakini pia chao maarufu kama Aristote basi ni mmoja kati ya mtu ambaye ameshangazwa na mijumba hii ya kwake Harmonize aliyoposti katika siku ya leo. Nyumba nyingine tena Harmonize aliyoposti akaposti kusema kwamba Masaki neighbors WhatsApp wazee wa 1245 mkishalewa Mbezi mbali sana, don't drink and drive. Kuna vyumba kama saba vya wageni, yani amesha kwamba kuna nyumba mpya ambayo anaijenga. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.